Sasa ungeona kama iko tayari, si ungekuta hapo mezani? Sikia nikwambie, mimi sio mfanyakazi humu ndani. Kama unajikuta kwamba una njaa sana, unaweza kwenda hotelini ukanywa.
Zuena mwanangu,
Bi mama.
umemaliza kila kitu?
Nishamaliza sana, nimebadilika chai jikoni.
Ah, basi vizuri. Mwanangu, mimi nimekuita hapa. Hivi wewe swala la kaka yako na huyo binti umelionaje kwanza?
Mama. Kwani vipi mama, ushaanza? Hey, nilijua.
Sio hivyo mwanangu. Zuena mwanangu, yule si mwanamke wa kuoa, si mwanamke wa kukaa ndani. Mbona mimi namuona kama yule hawa mabinti wa mitaani tu hawa wa mjini.
Mama, nikwambie kitu. Kama kaka mwenyewe kishaamua kumchukua mwanamke kampenda, wamekubaliana, maliziana. Mama, mimi naona tu haina haja ya kuweka vipingamizi vingi. Cha msingi wewe mpe kaka baraka tu amuoe yule mwanamke. Shida iko wapi?
Baraka zipi? Baraka zipi unazoziongelea wewe?
Wewe kama mzazi wake au? Mama, vipingamizi mnavyo vingi sana mama. Hamna mama. Yule akisema mpaka Marekani sana. Eh? Wewe hapa mjini alipofika panabadilika.
Ah.
Eh, yake Mungu mama.
Sio kweli mwanangu. Yule binti amediriki kutuijia uchi, anakuja kwa mkwewe na vazi kama lile mpaka humu ndani mwanangu. Nisikilize mwanangu. Mimi nimekuita hapa nikwambie vitu vya maana. Nakwambia matokeo yake unisikilize.
Mama, sio kama sikusikilizi, mimi nakusikiliza. Ila vitu vingine mama, sisi watoto tupe tu maamuzi yetu ambayo tunaamua. Usitaka wajukuu mama. Eh?
Sio kwa Suzi.
Eh.
Siwezi kutoa baraka zangu abadan. Siwezi.
Shida ya mama iko wapi? Shida ni nini?
Mwanamke gani yule nakuuliza?
Eh.
Yule anaweza kulea mume yule ulivyomuona wewe akakaa ndani, mwanamke kukaa ndani kulea familia? Anaweza kalea familia yule?
Mama, wewe hujamjua.
We kelele we. Nakuita hapa nikwambie jambo la maana, unaita ubishi tu hapa. Kwani wewe na wewe kitu gani? Wewe mwenyewe si umeshindwa hapa kuolewa. Kila posa inayokuja hutaki.
Mama,
Unaniweza kitu gani? Mwanamke atakuwa yule? Mwanamke ana mikucha kama sijui ndege gani lile, sijui yange yange. Alafu nakueleza vitu vya maana unabishana na mimi kitu gani? Na kufundisha kubishana na mimi. Kelele wewe nakwambia. Kaniandalie chai niondokee hapa.
Sasa mama, upende kuambia ukweli mama.
Bwana we.
Wewe ndio ulivyo hivyo.
Nyamaza, ondoka.
Ah. Mama wewe.
Niondokee hapa, niondokee hapa nakueleza maneno ya maana, unaniletea ujinga hapa. Kwenda zako.
Vipi mke wangu?
Safi.
Ina maana toka nimekuacha asubuhi bado uko sebuleni hapo hapo?
Unataka niende wapi?
Okay. Nimepita hapo jikoni. Sijaona kitu chochote. Ina maana mpaka sasa bado hujapika?
Hivi unajisahaulisha baba? Ha? Ulivyoondoka asubuhi nilikwambiaje? Nimekwambia mimi sio mfanyakazi humu ndani. Sijui unanielewa?
Hivi mke wangu, nimekuachia hela pale ndani. Nadhani hiyo pesa inatosha kwa kila kitu. Na ukiniambia eti kwamba huwezi kupika, unakuwa unamaanisha nini?
Nisikize nikwambie, sijakataa kama umeniachia hela ndani au hujaniachia. Umeniachia hela sawa, lakini si nimekula au uone?
Oh. Kwa mke wangu nimekuachia hela ili ukanunue chakula magengeni.
Hebu nisikilize kwanza. Nisikilize. Kwanza tusipandishane sauti. Cha pili, kama unahitaji kula kwa wakati humu ndani, weka mfanyakazi. Usitegemee kama nitakupikia au nitafanya chochote. Sijui unanielewa?
Mm.
Eh?
Okay.
Mm.
Sawa.
Wewe vipi? Wewe ukoje? Ukoje mwanaume? Bwana, kama una mastress yako wewe niambie bwana. Sio mastress yako ya kazini unaniletea mimi, sitaki. We haya.
Kaka, habari yako?
Ah, salama. Karibu.
Asante, samahani. Nauza uji.
Nauza uji?
Eh.
Uji wa nini?
Kuna uji wa ulezi, mchele.
Ah, okay. Mtamu?
Mtamu.
Ndio bei gani?
Kuna 500 na 1000. Yaani napika mimi mwenyewe.
Ah. Basi mimi nikiwa wa 500, sijui hali zenyewe sisi vijana. Kazi yenyewe hatuna hapa mjini.
Ah, sawa, haina shida.
Ah, nikiwa wa ulezi. Uniwekee kikombe kijaa hicho, sio unanikunja.
Sijali.
Naona kuna makopo ya PlayStation, niwekee na mimi. Sawa.
Hata usijali. Hapa.
Asante. Haya, niongopee hapa. Kakufundisha nani? Ni bibi au elimu ya darasani? Ah, sio kwa mapishi haya.
Kawaida.
Eh? Ah, hongera, uji mtamu sana. Haya. Yapi?
Kikombe naomba utaniwekea tu hapa.
Haya dadangu, sijala la nini, nitakuwekea hapa maana hapa ndo maskani kwetu.
Haya, haina shida.
Sawa.
Haya poa.
Haya. Wasichana wazuri kama wanauza uji jamani.
Baby. Yaani leo sijaamini kama umerudi muda huu. Leo umerudi mapema yani mpaka najisikia raha. Yaani mpaka nahisi kama nimezaliwa upya hivi. Alafu umeingia ndani, then unaniambia toka nje na maongezi na wewe. Una heri lakini.
Heri ipo.
Asante kusikia hivyo. Niambie mpenzi wangu.
Suzi.
Yes baby.
Nimekuita hapa na jambo muhimu sana la kuongea na wewe.
Nakusikiza mpenzi wangu.
Suzi, najitahidi kusimama kwenye nafasi yangu, lakini wewe unashindwa kusimama kwenye nafasi yako. Ndio maana nikaamua nikuite ili tukae.
Kumekucha. Haya. Nafasi yangu ipi?
Suzi, nakuachia pesa nyingi sana ya matumizi hapa nyumbani. Pia kuna chakula kingi sana huko store kinaharibika, lakini unashindwa kupika. Unakula hotelini. Mimi kama mpenzi wako, ninapotoka kazini nahitaji kula chakula chako, lakini unashindwa kutimiza majukumu yako. Nini maana yake? Utakula hotelini mpaka lini?
Lakini Mungu, ni swala lile lile tu. Hivi mama yangu hizi kucha hivi, jinsi unavyoniona, ni kweli mama kukaa chini kuosha vyombo eh? Mashombo yale yaingia katika kucha hivi. Unajua mume wangu nimetangaza bei gani? Nipike tena jamani eh?
Yes. Hivi mke wangu, hebu jisikilize hata unapoongea. Sasa unategemea hivyo vitu nani afanye hapa nyumbani?
Simon bana, mimi nikajua leo umerudi mapema tuongee vitu vya maana eh? Kwamba ndoa yetu inafanyika lini, wapi, eh? Tunaenda honeymoon hatuendi? Unakuja kuzungumzia masuala yale yale ya kula. Hivyo kula kumekutoa roho sana eh? Nisikize vizuri. Unajua kwetu kuna wafanyakazi kila kona. Mimi tokea nipate akili yangu sijawahi kupika. Sijawahi kuosha vyombo mimi. Sijawahi kufanya kitu chochote. Mimi kwanza nataka kwenda kuoga tu, naanza kufanywa massage. Nikitoka kuoga naitwa kila kitu. Sijui unanielewa mume wangu. Mimi sijawahi kukaa jikoni mume wangu. Nikikaa jikoni mimi si nitababuka jamani. Mimi nakushikaje sasa? Mume wangu, mimi mwili huu wa mapenzi mume wangu. Na sio vitu vingine, kuhusiana na vitu vingine, basi tafuta mfanyakazi.
Baby, mfanyakazi wa nini? Kwa sasa mimi mambo yangu bado hajakaa sawa. Na isitoshe, kwa muda ambao unazidi kujikusanya, ikifika muda tutamleta mfanyakazi. Lakini kwa sasa nitakiwa usimame wewe kama mwanamke.
Hivi Simon, kucha hizi jinsi unavyoniangalia eh? Hivi mimi kule kwenda kuosha vyombo, kwanza kushika mashombwe. Hivi Mungu, unajua hizi kucha nimetumia gharama kiasi gani? Eh? Mimi nikae jikoni nipike kweli? Nionee huruma basi. Au masuala ya kupika, mtafute mfanyakazi au wewe mwenyewe kaa jikoni upike. Mimi mwili wangu umekaa kimapenzi tu, nikulizishe mpenzi wangu basi, kazi yangu ni hiyo moja. Lakini masuala ya kupika kupika, sijui kuosha vyombo, mimi siwezi jamani.
Suzi, kwa mapenzi gani?
Eh?
Akati kitandani kwenyewe unakaa kama gogo.
Hey. Simon, unasema nini?
Na 90.
Hivi unajielewa kweli wewe? Mimi gogo. Mimi siwezi kufanya kitu chochote, si ndio? Kwa zile bingili bingili zote zile unazozifanya, unaona mimi ni gogo. Leo hii unaniona gogo kwa sababu ya malaya wenzio nje, si ndio?
Kwa mimi malaya, si ndivyo?
Wewe unajionaje?
Suzi, naomba tuheshimiane.
Ehe.
Nimekuita hapa sio kwa ajili ya kuja kugombana mimi na wewe.
Unajua heshima wewe?
Eh? Simon, kwa nini ukui? Kwa nini unapenda kila siku mazogo? Nimechoka. Au ndo kufukuza kwambie toka? Ha? Nisikilize nikwambie. Mimi si gogo. Eh? Mimi si gogo Simon. Yaani unapata ujasiri wa kuniambia mimi gogo. Sasa naingia ndani nisikuone. Sijui unanielewa? Nenda huko kwa malaya zako. Mimi si gogo. Utakutana na miti.